Hello, habari, karibu katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Kama unavyojua, katika chaneli yangu tunajifunza mapishi mbalimbali pamoja na masuala mengi kuhusiana na maisha yetu, vile vile masuala mengi kuhusiana na afya zetu. Je, ni nini kinatokea pindi unapokunywa karafuu iliyochanganywa na maziwa? Basi ni kama haya yafuatayo hapa yanayotokea pindi tu unapokunywa karafuu iliyochanganywa na maziwa. Kabla hatujaanza video yetu ya leo, ningependa nidokeze mambo machache ambayo yanayotokea tunapokunywa karafuu na maziwa. Kwanza kabisa, inasaidia ugumba na ama utasa, udhaifu wa jinsia, udhaifu wa moyo, tumbo, ini, wengu na figo, na mishipa ya moyo na viungo vingine. Pia inasaidia udhaifu wa maumivu ya meno na fizi, husaidia kuzuia saratani, pia husaidia bawasili na uvimbe kwenye tundu ya haja kubwa. Basi tuanze video yetu ya leo. Utahitaji karafuu kijiko kimoja, unaweza ukatumia karafuu nzima, vile vile pia unaweza ukatumia karafuu ya unga. Weka karafuu katika kinu chako na baada ya hapo ponda mpaka iwe unga unga kabisa. Please na kuomba usiache kuniachia like yako. Vile vile ukiwa ni mgeni hapa na kuomba usiache kusubscribe na pia usiache kugusa kengele baada ya kusubscribe ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Basi unga wetu wa karafuu upo tayari, tuendelee na hatua nyingine. Hatua inayofuata, teleka sufuria yako jikoni na baada ya hapo utapima maziwa kikombe kimoja pamoja na robo kikombe. Robo kikombe itakuwa ni ya kuchemshia maziwa. Na baada ya hapo utawacha mpaka maziwa yako yachemke vizuri. Na nimetumia maziwa ya kawaida. Kama unavyoona maziwa yako yanapoanza kuchemka vizuri, weka unga wako wa karafuu kisha koroga koroga vizuri na wacha itokote kiasi cha dakika 4 mpaka 5 kwa moto wa wastani. Usiweke moto mkubwa sana. Hapo basi baada ya dakika 4 mpaka 5 karafuu na maziwa yako ipo tayari. Zima jiko na wacha ipoe kabisa kabla ya kuendelea na hatua inayofuata. Hatua inayofuata basi, maziwa yako yakisha kupoa vizuri, utaweka katika kikombe kama hivyo, na baada ya hapo utakunywa. Hakikisha unakunywa mchanganyiko huu mara 2 au 3 kwa wiki. Unakunywa glass moja kama hivyo. Ni kama chai tu, lakini faida zake ni nyingi mno kama hizo nilizozitaja hapo. Na kinywaji chetu cha karafuu kipo tayari kabisa kunywiwa. Na pia niko na video zingine za karafuu tofauti tofauti, nitawekea link hapo katika description box ili upate kwenda kuona. Basi usisahau kulike hii video, pia usiache kunifollow Instagram, natumia Najla's Kitchen. Bye.